Hii ni PBTV. Hii ni PBTV.
Haya, twende, tunaondoka. Haya, mdogo. Haya.
Mbunge wa viti maalum mkoa wa Simiyu Minza Mjika amesema hayo wakati wa bonanza la michezo, ikiwa ni sehemu ya kuadhimisha siku ya wanawake duniani, na bonanza hilo limetanguliwa na mazoezi ya viungo.
Na unapofanya mazoezi unaepukana na magonjwa mengi, hautajikuta unapata malaria kwa urahisi, huwezi ukapata sukari, unapunguza mafuta mwilini, na pia mwili wako unakuwa strong, yani unakuwa imara. Kwa hiyo kufanya mazoezi ni jambo la muhimu sana. Ndio maana hata shuleni tunasema wanafunzi wafanye mazoezi. Mazoezi ya viungo ni muhimu sana katika maisha ya binadamu.
Wanawake wanazungumziaje utamaduni wa kufanya mazoezi?
Maisha tunayoishi, watu wanatembea na magari, kwa hiyo chakula kile wanachokila hakitumiki mwilini. Mwisho wake watu wanakuwa na vitambi, kwa hiyo wanapata matatizo, kwa mfano pressure. Pressure ni ugonjwa unaotokana na uzito mkubwa. Kwa hiyo mazoezi ni kitu cha muhimu sana katika maisha yetu sisi binadamu. Tunatambua serikali inatumia gharama kubwa sana kutibu magonjwa kwa wananchi wake. Magonjwa yaliyo mengi yanatokana tu na maisha tunayoishi. Watu hatuna mazoea ya kufanya mazoezi. Kwa hiyo mimi ninatoa rai kwa jamii ifanye mazoezi kwa sababu ndio tiba ya kila kitu. Mazoezi ni afya, afya ni akili. Ukiwa na akili utapanga vizuri na utatekeleza vizuri majukumu yako, na mwisho wa siku utapata mafanikio katika jamii yako na taifa kwa ujumla.
Mazoezi yananipa afya, yananipa akili, yananifanya nakuwa na confidence, naelewa mwalimu darasani anafundisha nini. Kwa hiyo michezo ina faida mingi sana, na nafurahia sana hii siku ya wanawake duniani kwa sababu inatupa sisi wanawake motisha kwamba na sisi tunajisikia kwamba na sisi ni wanawake, kwamba na sisi kwenye jamii tuna umuhimu. Kwa hiyo nashukuru sana. Kwa mtu ambaye hafanyi mazoezi, kwanza anakuwa mzembe, inamletea magonjwa, kwa mfano anaweza kupata pressure. Kwa hiyo mazoezi yana faida nyingi sana, yani anakuwa yupo, hawezi hata kufanya kazi. Ukiwa unafanya mazoezi unakuwa hata mwepesi darasa, unakuwa mwepesi kwenye kufanya kazi zako. Kwa hiyo mimi nawashauri tufanye mazoezi.
Umuhimu wa mazoezi, mazoezi yana umuhimu mwingi. Baadhi ya umuhimu wa mazoezi ni kama kujenga afya ya mwili. Tunapojenga afya ya mwili tunajiepusha na magonjwa mbalimbali ambayo yanasababishwa na uzembe, kutofanya mazoezi, mfano pressure. Kwa hiyo na mazoezi pia yanaweza yakamfanya kijana awe na kujiamini na awe na uwezo wa kuicontrol balehe.
Michezo iliyofanyika ni pamoja na mpira wa miguu wanawake, mpira wa pete, mchezo wa kuvuta kamba, kukimbia na gunia, na timu zilizoingia fainali mchezo wa kuvuta kamba ni timu ya katibu tawala mkoa wa Simiyu na timu ya mkurugenzi mtendaji wa Meatu.
PBTV ni yetu sote.